Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwa wewe Mtanzania ambaye unafuatilia mambo mbalimbali yanayohusu nchi yako hasa katika ukanda wa siasa, utagundua kwamba miongoni mwa wabunge ambao walikuwepo kwenye zile tetesi za kutimkia CCM ni pamoja na mbunge wa Arumeru Mashariki kupitia Chadema anaitwa Joshua Nassary. Mbunge huyu alikuwepo kwenye ile listi ya wabunge 15 ambao waliwahi kuchapishwa na vyombo vya habari kwamba wako kwenye fununu za kuhamia CCM wakitokea Chadema, na hii ilikuwa inatiwa chachu baada ya wabunge kadhaa wengi sana wa Chadema kutoka pale Arusha mjini na Arumeru na Arusha ile yote kwa ujumla kutimkia CCM. Kwa hiyo ikachangia kusema kwamba Joshua Nassary naye kuna mpango ambao upo na pengine atahamia CCM. Na pia katika siku mbili hizi kumeanza kusambaa taarifa kadhaa zikidai kwamba mbunge huyo amejiuzulu na mambo mengine mengi. Lakini sasa hivi ninayo taarifa nyingine tofauti, ni hiyo hiyo, lakini ni katika namna ya kuikanusha hii ya kujiuzulu. Kwa hivyo kama ulikuwa unafikiri kwamba Joshua Nassary amejiuzulu, naomba fikiri tofauti, bado hajajiuzulu na bado ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, vile vile ni mbunge wa Arumeru Mashariki. Katika taarifa ambayo imenifikia inaeleza kwamba baada ya kusambaa kwa taarifa zilizodai kwamba mbunge wa Arumeru Mashariki Joshua Nassary atatimkia Chama cha Mapinduzi CCM na kujiuzulu nafasi yake ya ubunge na wanachama wa Chadema, ofisi ya mbunge huyo imekanusha taarifa hiyo. Kupitia taarifa iliyotolewa na katibu wa ofisi ya mbunge huyo Oktoba 24, anaitwa Julius Ayo, inasema kwamba Nassary hayupo nchini na amekwenda nchini Marekani kwa ajili ya shughuli za kikazi kuhusiana na jimbo lake. Habari zilizosambaa mitandaoni tangu juzi kuhusu mbunge wa jimbo la Arumeru Mashariki kujivua ubunge na kujiunga na CCM sio za kweli. Puuzeni habari zinazosambazwa na wajinga wachache, alisema katibu huyo wa mbunge aitwaye Julius Ayo. Kupitia mitandao ya kijamii zilisambaa taarifa zilizodai kwamba rasmi Nassary amejiunga na CCM ili kuunga mkono juhudi za Rais Magufuli na kujivua nafasi yake ya ubunge kupitia Chadema. Mpaka sasa jumla ya wabunge 9 ndugu zangu wa upinzani wamejiunga na CCM ambao ni Maulidi Mtuli ya Kinondoni, Godwin Mollel Siha, Julius Kalanga wa Monduli, Mwita Waitara Ukonga, ambao wote wanne walipojiunga na CCM walipitishwa kuwania ubunge na kuibuka na ushindi mnono. Wabunge wengine ni Zuberi Kuchauka wa Liwale ambaye naye pia ameshinda ubunge katika jimbo hilo kwenye uchaguzi uliofanyika Oktoba 13, huku ambao wanasubiri uchaguzi wa marudio kwa sasa ni aliyekuwa mbunge wa Ukerewe kupitia Chadema anaitwa Joseph Mkundi, mbunge wa Babati wa Chadema Pauline Gekul, pamoja na James Ole Millya wa Chadema anatoka Simanjiro, vile vile yuko Marwa Chacha aliyekuwa mbunge wa Serengeti kwa tiketi ya Chadema. Sasa tukirudi nyuma kidogo, sasa nataka nikurudishe nyuma ndugu yangu. Utakumbuka kwamba Joshua Nassary pamoja na Godbless Lema ni wabunge ambao waliwahi kupeleka ushahidi TAKUKURU kuhusiana na wale madiwani ambao walipewa rushwa, na baadaye TAKUKURU ikaondoa ile issue ikaifutilia mbali, na baadaye Nassary alichachamaa sana, Lema alichachamaa sana. Mwisho wa siku hiyo ngoma ikawa imebaki, yani ni hivyo, imebaki dilema tu kwamba hauna lolote Nassary na hakuna taarifa yoyote ambayo inatakiwa iendelee baada ya hapo. Na ukivuta kumbukumbu utagundua kwamba Nassary aliwahi kutoa kauli kwamba madiwani wote wa Chadema wanaohamia CCM mkoani Arusha wanaenda kwa rushwa ambayo lakini sio kwa lengo la kumuunga mkono Rais Magufuli kama ilivyokuwa imetolewa. Nassary aliwahi kuzungumza na vyombo vya habari na kudai kwamba ana ushahidi wa kielektroniki unaoonyesha madiwani waliopewa rushwa ili kujiuzulu na nafasi zao, na baadaye akaenda TAKUKURU kama nilivyozungumza awali, na akaenda na CD mara na flashi. Basi ngoma ile ikabaki kama ambavyo ipo mpaka hivi sasa, na TAKUKURU walitoa sababu zao kwamba ule ushahidi ulikuwa na kasoro na dosari kadhaa, kama nitakuwa na kumbukumbu nzuri. Sasa ikumbukwe kwamba vyombo mbalimbali vya habari hususan magazeti yaliwahi kutoa listi ya wabunge 15 ambao pengine wanaweza kutimkia CCM wakitokea vyama vya upinzani. Taarifa ya James Ole Millya kujivua ubunge wa Simanjiro kwa tiketi ya kujivua ubunge kwa tiketi ya Chadema na kisha kujiunga na CCM haiwezi kuwa habari kubwa katika kipindi ambacho takriban wabunge 6 wameshafanya uamuzi kama huo. Sawa. Hiyo haikuwa ni habari kubwa kabisa. Sawa, kwa sababu huyu James Ole Millya alikuwa kwenye kundi moja la Joshua Nassary ambaye naye ilisemekana kwamba atahamia CCM. Walikuwa wanatajwa kwenye kundi moja. Nifuatilia kwa vizuri kwenye hii taarifa moja, taarifa ambayo iliwahi kutokea hapo nyuma kuhusiana na Nassary, na nitakutajia listi pia ya wabunge ambao wanatajwa kuhamia CCM. Joshua Nassary naye ni ndani.
Sawa, yuko ndani ya hiyo listi. Millya baada ya kuwepo kwa hizo fununu kadhaa, sasa Millya yeye akaamua kutangaza uamuzi wake, akasema anarejea CCM kuungana na juhudi za Rais Magufuli na hivyo kuwa mbunge wa saba. Yeye alikuwa ni mbunge wa saba kabla hajaongezeka yule wa Ukerewe na Adhani na Gekul. Sawa, wakawa 9. Sasa swali ambalo lipo sasa hivi ni pengine nani anayefuata. Sasa hiyo nani alikuwa anafuata ndo watu wakawa wanamhusisha kwamba pengine ni Nassari. Ndipo laweza kuwa swali kubwa kabisa, nani anafuata? Sawa, eh? Iko listi ya wabunge 15 ambao baadhi yao pengine wanahisiwa wanaweza wakajiunga na Chama cha Mapinduzi wakitokea vyama hivyo. Na wakati unasikiliza hii taarifa, kumbuka pia katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM anaitwa Humphrey Polepole amesema mwisho ni Disemba 2018 hawatapokea mbunge wala diwani anayejiuzulu kutoka vyama vya upinzani. Nataka niende hatua kwa hatua sasa nikutajie wabunge takriban 15 ambao wanahisiwa kujiunga na Chama cha Mapinduzi, wengine tayari wakishatangulia. Katika hii listi ya 15 wako ambao washatangulia. Mmoja wa wabunge ambao wanahisiwa kujiunga na Chama cha Mapinduzi ni pamoja na Saidi Kubenea wa Ubungo. Huyu mara kadhaa amehusishwa na mpango huo wa kuhamia CCM, lakini amekuwa akijibu kwamba hawezi kuhamia CCM na kwamba anaamini kuwa kuna watu ndani ya Chadema wanaompiga majungu. Kubenea alienda mbali zaidi na kudai kwamba anatibiwa nje ya nchi mara kadhaa bila gharama za serikali na kwamba ameomba kutibiwa macho nje ya nchi lakini amekataliwa, kwa hiyo hawezi kuhamia Chama cha Mapinduzi. Na majuzi tu huyu Kubenea alikuwa na mgogoro na chama chake cha Demokrasia na Maendeleo. Baadaye mgogoro ule wakautatua ukaisha mara baada ya kusambaa sauti ambazo zilikuwa na lengo la kumdhuru Mbowe pamoja na meya wa Ubungo Boniface Jacob. Wengi tunaikumbuka hiyo, ile kitu ameimaliza, kwa hiyo hataki kuizungumzia. Lakini juzi kati hapa Humphrey Polepole alisikika akimjibu huyu Kubenea kwamba wamemkatana ndio maana hawezi kujiunga na CCM. Shanaelewa. Mwingine ambaye anahisiwa kujiunga na CCM ni pamoja na mbunge wa Moshi Vijijini, anatoka Chadema, anaitwa Anton Kom. Alitajwa huyu na Waitara kuwa mmoja wa bunge watano walio njiani, lakini amekanusha tuhuma hizo akisema hawezi kuondoka Chadema na hajawahi kufanya mazungumzo na mbunge huyo wa Ukonga, akijinasibu kwamba yeye ni mmoja wa wanasiasa waanzilishi kabisa wa Chadema na hivyo hawezi kujivua wanachama. Kwenye kundi hilo pia wako wanaopewa nafasi ya kutumikia CCM akiwemo meya wa jiji la Dar es Salaam anaitwa Isaya Mwita, ambaye pia amekanusha vikali taarifa hizo akisema amesikitishwa mpaka kupata mshtuko na simanzi baada ya kusambaa taarifa alizoziita za kizushi na kuomba zipuuzwe kwa kuwa zina mpango wa kumchafua. Watuhumiwa wengine ni pamoja na Cecily Mwambe wa Ndanda, huyu ambaye alikatwa jina dakika za mwisho na kura za maoni kabla ya kujiunga na Chadema. Pia yumo Esther Bulaya ambaye alitangaza kujiondoa listi, alikujiondoa CCM muda mfupi baada ya bunge la 10 kuvunjwa na kuhamia Chadema ambako aliamua kushindania jimbo na kushinda. Pengine kwenye tuhuma hizo pia yuko mbunge wa Kibamba anaitwa John Mnyika ambaye hana historia ya kuwa au kuwania uongozi ndani ya CCM. Kama ilivyo kwa wengine, Mnyika pia naye amekuwa akikanusha taarifa hizo. Wengine ni pamoja na Magdalena Sakaya wa Kaliua, Abdalla Mtolea wa Temeke, Maftah Nchuma wa Mtwara mjini na Musa Mbaruku wa Tanga mjini ambao wamekuwa katika mgogoro na chama chao kwa muda mrefu. Katika mbunge ushanaelewa vizuri. Hao ni baadhi ya wabunge ambao wanatajwa kuhamia CCM, akiwamo Joshua Nassary ambaye tumesikia amekanusha taarifa hizo kwamba sio za kweli na pia hawezi kuhamia CCM. Na mambo ndivyo alivyo katika siasa. Kwa hiyo tusikilizie, mwisho wa siku tutajua nani ni nani anachomoka, kwa sababu Polepole kashasema mwisho ni tarehe hizo za Disemba mwishoni pale 2018. Baada ya hapo hawatapokea diwani wala mbunge. Kwa hiyo sisi Watanzania wa kawaida ya kwetu ni macho tuweze kuona nani ni nani anamfuata nyayo za kuenda, anafuata nyayo za kina Waitara, za kina Kube, za kina Waitara, za kina Kulanga na wengineo ambao wameshatimkia CCM. Tusubiri tutajua. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Tuambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Kadhalika usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.